Tuzungumzie mchezo wa jana wa fainali kati ya Algeria dhidi ya Senegal ambapo jana tulishuhudia Algeria wakiweza kushinda goli 1-0. Goli la mapema zaidi. Unafikiri DJ Shia kidogo, unafikiri wapi alikosea Senegal jana? Algeria akifunga bao la mapema akashindwa kusawazisha, Shafi.
Asante sana. Sisi sote ni mashahidi, tumefuatilia mashindano, sio? Moja kati ya timu ambazo zilionekana toka mwanzoni zimejipanga katika maeneo yote ni Algeria. Kwenye mechi zote walizocheza saba, wameruhusu kufunga magoli mawili tu, wamefunga magoli karibia 13, 15. Na moja kati ya sehemu ambayo imewafanya kwa vile ni mmoja uliotengenezwa ndani ya timu kwa wachezaji wote, pamoja na kwamba kuna wachezaji ambao wana majina makubwa maarufu wanacheza vilabu vikubwa na wengine walio wengi wanacheza ligi ya ndani, wote waliishi kama kitu kimoja, kama timu. Na wataalamu wanasema uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unakuwezesha kushinda mechi moja moja, lakini uwezo wa timu unakuwezesha kunyanyua makwapa, kwa maana kushinda mataji. Kwa Algeria kama timu walikuwa imara, kwanza hiyo. La pili, kwenye mechi ya jana sasa fainali, staili yao ya uchezaji ni mpira wa haraka haraka. Bahati mbaya nchi za Afrika Magharibi kama Senegal wana wachezaji wenye miili mikubwa. Kwa hiyo Algeria ile kuwa na speed iliwafanya muda mwingi Senegal kushindwa kuwa na muda wa kufanya mipango yao, na bahati nzuri Algeria walifanikiwa kufunga bao mapema ambalo kwa bahati mbaya beki wa Senegal mpira ulimgonga ukampoteza magoli ya golikipa, na baada ya pale Algeria wakabadilisha plan, wakabidi wafanye Ivory Coast, I mean Senegal kuwa watumwa huku by time muda unakwenda, kwa sababu ilikuwa ni mechi ya fainali. Lengo lilikuwa ni kushinda ubingwa na wakafanikiwa kuchukua ubingwa ambao walistahili.
Sasa Shafii, unaelezaje zile vurugu za Algeria? Waliwaumiza sana Senegal jana.
Ni mbinu kama nilivyosema, kwa sababu kombe lilikuwa uwanjani. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukacheza na saikolojia ili upate matokeo.
Aya.